Wananchi wa kata ya Ilula, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa, wameiomba serikali kukamilisha kwa haraka kituo cha afya katika kata hiyo ili kusaidia kupunguza gharama za kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya katika maeneo jirani. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kukamilika kwa kituo hicho cha afya cha kata kutakuwa mkombozi mkubwa katika kuokoa maisha yao, hususan vifo vya mama na wajawazito pamoja na watoto, huku afisa mtendaji wa kata ya Ilula Fatuma Said akitoa ufafanuzi wa gharama za ujenzi wa kituo hicho.
Kwa sasa tukienda pale Itunda, mama mjamzito akifanyiwa operation tunatoa zaidi ya 200,000, lakini kwenye hospitali ya serikali tunajua kutakuwa hakuna gharama. Kwa hiyo tunaombea sana Mungu atusaidie kituo hiki kiishe ili wamama waweze kufaidika.
Kwa kweli kwa kituo cha afya hiki hapa sisi kwetu tunaona ni sehemu kubwa sana ya faraja kwetu. Kwanza na tunaamini tutaendelea kuishi kwa mafanikio makubwa hata kwa vizazi vijavyo.
Ilifikia hatua hata watu walikuwa wanashindwa kwenda kutibiwa, wengine walikuwa wakifia majumbani. Kwa hiyo baada ya kuomba msaada katika serikali yetu.
Changamoto tunayopata ni kupanda kwa bei ya vifaa vya ujenzi hususan madukani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi letu tunaomba kuongezewa fedha kwa majengo yaliyobaki ili kukamilisha hitaji la kituo cha afya kata ya Ilula, hususan jengo la maabara, wodi ya wagonjwa wa akili, wodi ya wanawake na wanaume yani general ward, jengo la kuhifadhia maiti pamoja na wodi ya watoto.